Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Official Nai. Nai bwana, Nai ni moja kati ya wanawake ambao kiukweli mimi aga nawafuatilia sana. Nai bwana aga na vituko mno. Nai aga anatembea sana na hizi trending hizi. Akiona kuna kitu ambacho kina trend kwenye mitandao ya kijamii, basi Nai waga anakimbia nacho, anatoka nacho faster, anakizungumzia. Sasa tunafahamu sasa hivi issue ambayo inazungumziwa sana kwenye mitandao ni kuhusiana na beef ambalo lipo kati ya Paula pamoja na ABBYCHAMS. ABBYCHAMS akidai yeye ni bikra, lakini Paula yeye tayari kashatumika. Vitu ni vingi kweli kweli ambavyo vinaendelea, lakini vile vile tunaona Mama ABBYCHAMS akijaribu kuelezea vitu vingi kadha wa kadha ambavyo kiukweli vinatikisa mitandao ya kijamii. Mama ABBYCHAMS anasema kwanza Harmonize ana tattoo ya ABBYCHAMS kwenye kifua chake, lakini pia akadai kuna mambo mengi ambayo Marioo anakuwa anamfanyia ABBYCHAMS, anamtumia message akimtaka kimapenzi na nini. Yaani mambo ni mengi kwelikweli ambayo Mama ABBYCHAMS alizungumza. Unaona bwana.
Si kitu alafu ukataka kuonyesha yule mtu ni malaya wakati sio.
Ya kweli,
Sijui umenielewa. Sasa yeye nahisi alikuwa anaona oh, sasa huyu Abigail anamchukua Mario wakati tunataka Mario awe na Paula.
nimekuelewa vizuri. Yes,
Mwambie pressure.
sawa, nitamwelekeza
Na ikitokea Abigail ameamua kuwa na Mario, mimi mwenyewe nitamwambia ise, sasa hivi Abigail yuko na Mario na mwenyewe aone.
kabisa.
Sijui
Na wanapendezeana zaidi bwana.
ushanielewa?
Mario anapendezeana zaidi na Abigail jamani, mama utanisamee lakini.
Hapana. Yaani kwanza ukianza message anazokupigia tumia asubuhi, mchana na usiku, ukasema he, huyu mbona nimemwona anamposti Paula. Ngoja nikwambie, ni msichana anajiheshimu.
Ehe.
Na siku nitakuonyesha DM zake, utabaki mdomo.
I say.
Sijui ushanielewa, utabaki mdomo.
Nimeshakuelewa.
Unaona bwana. Kwa hiyo mambo ni mengi kweli kweli ambayo yanazungumziwa. Sasa Nai akawa anachora tu, anaona okay, kumbe kuna hiki, kumbe kuna hiki, kumbe kuna hiki. Sasa amekuja na kuandika kwenye akaunti yake ya Instagram kwamba hata sisi tulikuwa bikra na bado ni bikra hadi leo. Kwa hiyo msitusumbue, akaweka emoji za kucheka. Anasema kwamba bwana ABBYCHAMS na huyo Paula wenu mnayelingishiana mambo ya mabikra bikra, anasema hata sisi tulikuwaga ni mabikra na bado ni mabikra mpaka leo, kwa hiyo msitusumbue. Yakaja akasema labda bikra kwenye hayo masikio, na anasema kwamba na yenyewe sidhani kwa sababu anatoaga uchafu. Yakaja akasema kwamba anasema kwamba nitajisaidia hapa mpaka home Zanzibari. Yakaja akasema tena, anasema kwamba kwenye maji eti kwenye maji utajisaidiaje bro? Yakaja akasema kwamba ndiyo awe bikra itajulikana. Yakaja akasema kwamba hata ya masikio hana. Kwa sababu kwamba huyu hana, huyu naye kila kitu anadandia tu, atakuja kufa kwa kudandia kila kinacho trend. Yakaja akasema kwamba anapenda kutembelea majambo ya watu. Anasema kwamba jamani kaa sio poa. Yakaja akasema umeona yani kama kaambiwa yeye chefu. Yakaja akasema jamani ni kweli tulikuwaga mabikra na bado mpaka leo ni mabikra. Kaweka emoji ya kucheka. Yakaja akasema huyu naye mambo mazuri ya wenzie huwa yanamuuma kwelikweli, chezea kuhonga honga wewe tamu. Anasema halafu huna hata nyumba, halafu usikie mwenzako yupo bikra, lazima upanike. So hapa anasema kwamba yeye bwana anahonga honga tamu yake, alafu hana kila kitu, mwenzake akisikia yuko bikra anachanganyikiwa. Kwa sababu kwamba ndo maana jua ni kali sana mwaka huu. Kwa sababu kwamba jamani, kwani bikra ni nini? Huyu akaja akasema kwani yanko ulikuwa umelala? Huyu akaja akasema kipindi Paula hajawa na Marioo, anasema kwamba you are hayakuwepo, lakini akamaanisha kwamba labda haya hayakuwepo. Anasema leo bikes Tunaziona jamani, hii ni siri sio tangazo. Penzi la Paula na mkaka wa watu limenoga, ndio leo yanaibuka madudu kweli. Paula ni superstar. Alichokiandika anasema kwamba haya ya kuwepo leo bikes tunaziona jamani, hii ni siri sio tangazo. Pia akaja akasema hata wanaume tunazo bikira zetu, msitusumbue. Kwa sababu kwamba bikira gani tena ambayo jamani anayo huyo, au ya mawowawa? Nadhani kwamba nasizani kama bado watu hawajapita na marinda. Akaja akasema kwamba mwanakwaya kwenye 1 na 2. Akaja akasema kwamba ndo anaamka dhambi zake ni peni mimi. Akaja akasema mdada mzuri tatizo nyota. Unaona bwana kwamba Official Nai ni mzuri mrembo, lakini shida ni nyota. Watu wanadai kwamba hana nyota. Nyota ndo shida, nyota ndo kasheshe. Haya. Mwingine pia akaja akasema kwamba oh, kumekucha na makucha yake. Huyu akaja akasema kwamba huyu naye angetuliaga tu. Huyu akaja akasema huyu naye kwa kuvamia miugomvi ya watu mimi simpendi kama nini. Huyu akaja akasema bikira faa mchezo nini? Faa mchezo na bikira nini? Bikira sio kitu cha mchezo bwana. Okay. Huyu akaja akasema kwamba bikira ya haya bwana, akatukana hapa alafu akasema Nai bwana, kwa sababu kwamba huyu bikira aliacha Dodoma huko, kwa sababu kwamba labda bikira pua, lakini huko kwingine kote nina uhakika watu washapita. Unaona bwana. Huyu akaja akasema kwani bikira maana yake nini? Labda mimi sielewi. Huyu akaja akasema labda bikira jicho, lakini sehemu yoyote nyingine ya tundu la mwili watu washapita. Noma kweli kweli. Bwana, weka comment yako hapo chini zitapita nayo na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.